Naitwa Oria Tibim kutoka Siaya County. We have one error in this country. Mwenye anafaa kuenda nyumbani. Unajua hata USB ikiwa na error inawekwa kwa kompyuta then inaoshwa. Tuko na error moja tu yenye inatusumbua katika nchi yetu ya Kenya. This error, yeye wakati amesikia ati kitu yake inaweza patikana ndiye anaingia hapo hivyo. Nataka kusema hivi, Ruto, whatever you did to Rigathi Gachagua was unfair. Na sisi kama mavijana tuliona na tukuambiwa. Rigathi Gachagua sio panya umpe ratrata kufe.
Eyawa.
Rigathi Gachagua sio panya.
Eyawa.
Eti munapanga kuwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amewachia government yenu, amewachia gari zenu. Na the most painful thing, eti munachukua state officer munaweka as a deputy president. Only a thin will and a thoughtful person will support that. Basi sio mtu kama mimi. Eti munachukua Kindiki munaweka kama deputy president. Atasaidia watu na nini? Huyu ni Rex alikufa. Amefanya nini? Huyu ni Rex. So watu kama hawa ndio bado muna purport eti wakuwe kwa government, atakufanyia nini? My friend, mia Oria Tibim, sikuli kwa Raila, sikuli kwa Ruto, wala sikuli kwa huyo Gachagua.
Eyawa.
But mimi nasimamanga na right and constitutional of Kenya. Hamufai kufanyia Rigathi Gachagua eti mnamuinda kama swara. Kwani Rigathi Gachagua ni swara? It's so painful. Na huyu mama nataka kuambia huyu mama mwenye anajiita Karen Nyamu. Unasikia hiyo jina yako venye iko inajiita ina sound Karen Nyamu. Koma my friend. Koma. Wewe ndio Gachagua alifanya ukapata bwana. Wewe moja ndio unaenda kuimpeach Rigathi Gachagua. Be ashamed of you. Unapeleka matako parliament.
Eyawa.
Wakina Moses Wetangula wanachungulia. Speaker anachungulia. Aden Duale anachungulia.
Anachungulia nini?
Olekina Ledama anachungulia. Edwin Sifuna anachungulia na kuweka petitions za ovyo ovyo hapo. Sisi tunasema hata kama Rigathi Gachagua hujapata justice, lakini sisi wananchi ndio tutakupatia justice. Be in opposition, form your party, we deal with these nonsense people once and for all. Hatutabembeleza mtu. Hatutabembeleza mtu. Raila Amolo Odinga sasa amenyamaza because he is the one who plotted everything. Yeye ndio chanzo huyu jamaa kusumbuliwa hivi. Siogopi kusema mimi sikuli kwa Raila. Na nimekosa kuongea hapa 2 days. Nimeona watu wananitusi kwa media. Eti mafi yangu haijafika Ruai, yako imefika Ruai, umejenga plot hapa Nairobi. Mumejaribu kubadilishwa maisha hata makuna. Baada kuna Tunura anakuja kwa kamera anasema eti Oria sahi hayuko hapatikani. My friend, mimi I'm a busy man. Mi mind yangu inafikiria vitu mingi. Mimi sitakaa hapa Jacaranda kila saa kuplease wanasiasa. Eti Oria amekula pesa ya Gachagua sahi haonekani. Wewe 700 yenye ulipewa ume nini nao masini sasa imenoka. Watu wajinga kama nyinyi ndio maana wanasiasa wanawatumia vibaya. Mimi hata angekuwa hapa tungechafuana vibaya sana. Namwambia tu. Me, I only fear two things in this nation or in this world. Mwenyezi Mungu na baba yangu na Babu Owino. Huyo ndio mtu amenisaidia kwa maisha yangu.
Eyawa.
Hata takataka zingine hakuna kitu inaweza niambia. Mimi ningekuwa jana tungekosana naye vibaya. So nataka kuambia wananchi hivi. William Ruto, you are the first president. Ume make history kuimpeach Rigathi Gachagua.
Eyawa.
We are also going to make history to make you a one-term president in this nation.
Eyawa.
Sikudanganyi, unaenda one term. Ruto ni mtu mwenye akikupoint kesho upatikani.
Hapo ni kweli.
Akisema wewe kijana, wewe unabishana mimi, kesho uyuko.
Yes.
Umekufa. Why? Because ako na pesa, ako na power. Lakini sisi venye tuko powerless, tuko moneyless. We will deal with you. Sisi ndio people. So, nataka kuambia ama politician. Nataka kuambia ama politician. Sisi senye tunataka mjue, hatutawalamba matako wala hatuta obey.
Eyawa.
As constitutional ya Kenya nasema vizuri. Deputy President ni mtu kuimpeachiwa, inafaa kuchukua hata some 6 months. Munapeleka haraka haraka aje kama wale wasichana wanajiuza hapa Nyamavila wapi huko?
Eyawa.
My friend, ujinga tutaki. So nikimalizia nasema hivi ya kwamba Mr. Gachagua, wewe ndio shujaa wangu. Wewe ndio shujaa wangu. You are the truthful man and I will still obey you forever and ever.
Eyawa.
I will obey you the same way I can obey my mother's panty. I will obey you. Lakini si hao wajinga.
Unajua Ruto anachukua wajinga wengine wakuwe deputy kwa sababu anaweza sema wewe Kindiki usiseme hii pesa imeenda hivi. Ndio. Gachagua ni mtu uncontrollable. Gachagua ni mtu anaenda na direction yake. So wanasiasa, mimi nashukuru Peter Salasya. You are so wise. Na sisi kama mayouth tutakufollow. Hauwezi kuwa bribe na hizi pesa ndogo ndogo. Peter Salasya, stop working with megalomania friends.
Yes.
Stop working with foolish people.
Yeah.
Stop working with them. Mtu ni mjinga jielewi.
Hawa.
Unajaribu kubadilisha maisha kuna. Wewe ni kama bubu wewe usikii maneno.
Hawa.
So Peter Salasya, tembea na watu wise. Tembea na watu kama sisi. Hey. Sio watu kama wajinga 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 hapa. My friend, Peter Salasya, sisi tuta follow your way. Thank you very much.